Hello, it's another day, it's another time on P News with DJ.
Here kuja kumsupport my brother, mwanamuziki ambaye akitoa kitu huwa hakiwi kama ambavyo ulikitarajia kitakuwa, yaani hatabiriki. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kuna wasanii wengi anapotoa ngoma mpya unajua itakuwaje, lakini sio Rich Mavoko. So makofi kwake tafadhali. Lakini mgano, unajua sijaja peke yangu, nimekuja na mzee wa commercial ambaye ni AY. Makofi kwake tafadhali.
Jamani wajumbe, makofi kwa AY tafadhali.
AY tafadhali njoo sema chochote hapa.
AY anakuja kwenye stage pale. Leo ni siku nzuri sana, tunakutana na marafiki na vitu kama vile.
Na kwenye mini tape msanii pekee ambaye nimeweza kushirikiana naye ni my brother AY. Yeah, kwa hiyo anaweza kuongea chochote kuhusu kazi niliyofanya naye.
Habari saizi?
Usitofokee.
Okay, nimeshangaa kumbe kwenye kazi yako yote mimi ndio umenishirikisha. Hata Bwana Faridi hayupo kwenye hii kazi. So ni heshima kubwa kama kwenye project yote hii aliona mimi na akanishirikisha, na wimbo wetu ni mzuri sana. Rich Mavoko ni mtu ambaye tumetoka wote zamani na ni mtu ambaye namshauri vitu vingi. Katika stage zote nilikuwa na kupick na kwambia nenda pale, ingia pale, ingia pale. So kwa hii kazi ambayo nimeona Rich Mavoko yuko na Nilesh. Nilesh ni rafiki yangu sana miaka mingi sana sana. Yeah, makofi kwa Nilesh tafadhali. Sasa mpaka hata nimefika hapa nimemuuliza Nilesh, umerudi tena kwenye music? You know? So umepata mtu sahihi na ni artist mzuri sana. Na uhakika nawatakia kila la heri kwanza, lakini na uhakika umepata mtu sahihi ambaye mnaweza mkafanya business pamoja. Business by the way. Kwa sababu hujui kuimba wewe, wewe una invest. Asanteni sana. Nawashukuru sana. Ingawa tai ya Fidi sijaelewa mpaka sasa hivi.
Nyara ya serikali.
Na suti yake imekaa kama, unajua kuna tano, kabla ya tano kulikuwa kuna ASP. Yaani bendera yake imekaa kama sielewi kidogo hivi.
Bana, makofi kwa AY na Fid Q. Heshima nyingi ya muziki wa Bongo Flava.
Hello, it's another day, it's another time on P News with DJ.